Nyota kwa lugha ya kawaida ni nuru ndogo zinazoonekana angani wakati wa usiku. Nyota ni magimba makubwa. Kwa kutumia darubini na vifaa vya kisayansi, imegunduliwa kwamba ni magimba makubwa sana katika anga la nje yanayong'aa kwa sababu yanatoa mwanga, joto na aina mbalimbali za mnunurisho kutokana na miungano ya kinyuklia ndani yao. Lakini nyota ziko mbali sana, kwa hiyo tunaziona kama nukta ndogo za nuru. Kwa ujumla, nyota zinaonekana kwenye anga kwa mpangilio usiobadilika, na kila nyota huwa na mahali pake pasipobadilika kati ya nyota nyingine, na hata kama nyota kwa jumla zinazunguka angani juu yetu kila siku. Tofauti kati ya nyota zinazoonekana kwa macho. Galaxy, nyota kadhaa zinaonekana kwa darubini, si gimba moja tu, bali kundi nyota la mamilioni hata mabilioni. Kutokana na umbali mkubwa zinaonekana kama nukta moja ya nuru. Makundi makubwa haya yanaitwa fungu nyota kama idadi ya nyota iko chini ya milioni, au galaksi kama ni kundi kubwa zaidi inayojitegemea. Sayari. Kati ya nyota zinazoonekana kwa macho kuna chache zinazobadilisha mahali angani polepole kati ya nyota nyingine. Zikihama zinafuata mwendo maalum unaorudia kila mwaka. Nyota hizi zinaitwa sayari. Tangu kupatikana kwa darubini tunajua kwamba sayari ni gimba mango kubwa kama dunia yetu lenye umbo la tufe linalozunguka. Kwa macho haiwezekani kutofautisha mara moja sayari na nyota nyingine. Kwa hiyo katika lugha kila siku sayari huitwa mara nyingi nyota ikionekana kwa macho. Lakini tangu milenia nyingi wataalamu waliotazama anga walijua kuna tofauti. Nyota mkia. Mara kwa mara yanatokea manyota mapya ambayo hayakuonekana siku kadhaa zilizopita. Hazikai mahali pale pale angani, lakini zina mwendo wa siku kati ya nyota nyingine hadi kupotea tena. Zikionekana kubwa huonyesha nuru ya pembeni kama mkia, kwa hiyo huitwa nyota mkia au kometi. Hali halisi ni magimba mango yasiyo makubwa sana yanayozunguka jua letu. Jua letu ni nyota iliyo karibu na dunia yetu tunapoishi, ambayo ni sayari yake. Inaonekana kubwa kushinda nyota zote kwa sababu ni karibu. Wingi wa nuru yake unaficha nyota nyingine wakati wa mchana. Imegunduliwa kuwa ni tufe kubwa sana yenye joto kali, na kwa hiyo mada yake ni katika hali ya utegili, yaani kama gesi ya joto sana. Kipenyo chake ni zaidi ya kilomita milioni 1.3 na umbali wake nasi mnamo kilomita 150. Kwa ujumla, karibu nyota zote tunazoziona ni jua kama letu, yaani magimba makubwa sana ya utegili wa joto. Jua letu ni kitovu cha mfumo wa jua pamoja na sayari, miezi yao, kometi na vumbi nyingi ambazo zinaizunguka.